Katika ulimwengu kuna dini za aina mbalimbali. Dini hizi zina taratibu tofauti tofauti, lakini pia zinaamini vitu tofauti. Kila dini ina Mungu, lakini si dini zote zinaamini katika Mungu mmoja aliyeumba mbingu na nchi. Licha ya tofauti hii juu ya miungu wanaoamini, dini zote zimekuwa zikiamini kuhusu uwepo wa malaika. Kumekuwa na matukio mbalimbali duniani kote ya malaika kuwaokoa binadamu, kuwaponya au kuwasaidia kufikia jambo fulani. Malaika wanaaminika kuwa na nguvu za ajabu sana ambazo hakuna binadamu wala kiumbe chochote kinaweza kuwafikia. Lakini pia wanaaminika kuwa na uwezo wa kuwa katika umbo lolote wanalolitaka ili kuchangamana na binadamu katika kufanikisha kazi zao walizokuja kufanya duniani. Vitabu mbalimbali vya dini vimeeleza uwepo wa malaika na matendo ya ajabu waliowahi kuyafanya, na hii inachangia kuwepo na imani baina ya watu juu ya uwepo wa malaika, lakini pia imefanya binadamu waamini kuwa malaika wanatoka kwa Mungu mwenyewe na kila wanachokifanya kinatokana na uwezo waliopewa na Mungu. Lakini je, unafahamu kuwa malaika wana vyeo? Leo Bongo Fasta tumekuandalia vyeo 9 vya malaika walioko mbinguni. Mimi naitwa Justin Shedi. Sasa twende kazi. Namba 1, Seraphim. Hawa ni malaika wenye cheo cha juu kabisa mbinguni, na akiwa mmoja anaitwa Serafi. Neno Seraphim limetoka kwenye lugha ya Kihibru likimaanisha wanaochoma au kwa Kiingereza the burning one. Katika maandiko mbalimbali imeelezwa kuwa hawa maserafim ni malaika ambao kazi yao ni kulinda kiti cha enzi cha Mungu, yaani the throne of God, na wakimwimbia na kumsifu Mungu wakisema, mtakatifu, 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 dunia nzima imejaa utukufu wako. Inadaiwa kuwa malaika hawa wana mabawa 6, matatu kila upande. Mawili hutumika kufunika nyuso zao kwa sababu ni hatari kumtazama Mungu. Mabawa mawili hufunika miguu yao, maana miguu ni ishara ya uchafu, na mabawa mawili hutumika kupaa. Namba 2, Kerubim. Hawa ni malaika wenye cheo cha pili baada ya maserafi. Katika lugha ya Kiswahili wamezoeleka kuitwa makerubi. Malaika hawa wana sura 4: moja ya binadamu, moja ya simba, moja ya igo na moja ya ng'ombe maksai. Kazi ya makerubi ni kulinda njia iendayo katika mti wa uzima wa milele katika bustani ya Eden. Na mti huu ndio uliolindwa wakati Adam na Hawa wakifukuzwa pale Eden baada ya kula tunda la mti wa mema na mabaya. Hivyo mti huu ulilindwa ili kuhakikisha kuwa Adam haendi kuchuma tunda la mti huu, maana angelifanya hivyo angeishi milele. Namba 3, Thrones. Katika lugha ya Kigiriki wanafahamika kama Thronos. Inaaminika hawa malaika ni ishara ya haki na mamlaka ya Mungu, lakini pia kumekuwa na mijadala mbalimbali juu ya uhalisia ya hawa malaika kutokana na kwamba wanaonekana kufanana sana na makerubi. Katika maandiko mbalimbali ya dini ya Kikristo inaaminika kuwa hawa thrones ni wazee 24 ambao wanainama na kuinuka mbele za kiti cha enzi wakiwa na makerubi. Muonekano wao ni wa ajabu kidogo, kwani wapo kama ringi la duara ambalo zina macho kila sehemu, lakini pia wana mabawa mawili, wanazunguka kila upande wakitii amri za Mungu. Namba 4, Dominos. Hawa ni malaika wenye cheo cha 4 katika mtiririko wa vyeo vya malaika walioko mbinguni. Kila sehemu kuna uongozi au mamlaka fulani, vivyo hivyo mbinguni. Inadaiwa kuwa kuna malaika ambao ni viongozi wa malaika wengine, na malaika hao wanaitwa Dominos. Kazi yao ni kuwaongoza na kusimamia majukumu mbalimbali ya malaika wengine huko mbinguni. Katika muonekano wao, Dominos wanadaiwa kuwa na mabawa mawili tu, lakini umbo lao ni kama la binadamu na sura zao ni nzuri sana katika muonekano. Jambo zuri ni kwamba malaika hawa ni mara chache sana kujitokeza mbele za binadamu, maana dada zetu wangetuacha sisi wenye sura personal. Lakini pia tofauti na malaika wengine, Dominos wanatambulika kutokana na miili yao kutoa mwanga mkali.
Hivyo hakikisha unavaa miwani ya kuchomelea mageti kabla ya kukutana na Dominos. Namba 5. Vitures. Hawa ni malaika walio katika cheo cha 5 mbinguni. Wanahusika na nguvu, utawala na milki. Kupitia malaika hawa, maajabu na miujiza ya ajabu hutendeka duniani kupitia nguvu za malaika hawa. Namba 6. Malaika wa nguvu na mamlaka. Hawa ni malaika wenye nguvu za ajabu sana. Kazi yao kubwa ya kwanza ni kuhakikisha kila kitu katika mbingu kipo katika sehemu yake, lakini pia wanatambulika kama wapiganaji kwa kuwa kazi yao ni kupigana na roho za shetani zinazoleta madhara duniani na kuzifunga zinakostahili. Namba 7. Malaika wa ukuu na utawala. Hawa ni malaika wanaohusika na kulinda mataifa, vikundi vya watu au huduma mbalimbali kama vile makanisa na nyumba za ibada ili zisipate mashambulizi kutoka kwa majeshi ya shetani. Wakuu katika malaika hawa hutengeneza vikundi vya malaika ambavyo wengine huhudumia na wengine husaidia mambo mbalimbali katika vikundi vya watu, makanisa au vikundi vya nyumba za ibada. Katika muonekano wao huonekana wamevaa taji pamoja na fimbo mkononi mwao. Inadaiwa kazi yao nyingine ni kupokea maagizo kutoka kwa malaika wa vyeo vya juu na kupeleka baraka kwa binadamu walio katika vikundi kama vile makanisa. Lakini pia wanadaiwa kuwa wakufunzi wa binadamu na ndio wanaohusika kuwapa utashi binadamu katika masuala ya elimu, sanaa pamoja na sayansi. Namba 8. Archangel. Hawa ni malaika walio katika daraja la pili kutoka mwisho. Wana nguvu za ajabu na wamepewa jina la malaika wakuu. Inaaminika kuwa malaika Mikael yupo katika kundi hili na ndiye aliyehusika katika kuongoza vita kati ya malaika wa Mungu na jeshi la malaika waasi walio wa shetani, na akafanikiwa kumwondoa shetani mbinguni. Namba 9. Malaika. Hawa ni malaika wa kawaida kabisa na wao wapo katika daraja la chini kabisa. Inaaminika kuwa malaika hawa ndio malaika pekee ambao wanaingiliana sana na binadamu. Wanahusika na kuleta majibu mbalimbali pamoja na misaada mbalimbali kwa binadamu na viumbe hai. Kifupi, wanahusika sana na mambo ya binadamu. Malaika hawa pia wapo katika makundi mbalimbali kutokana na kazi wanazozifanya. Inaaminika hata malaika wanaokuwa wakimuongoza mtu fulani ili asipate matatizo au apate faida fulani wanafahamika kama guardian angels, nao wapo katika kundi hili. Inaaminika kuwa kila binadamu ana malaika wake wa kumwangalia bila kujali yupo katika dini gani, ili mradi tu ni binadamu, lazima ana guardian angel au malaika wake binafsi wa kumwangalia na kumlinda asipatwe na mabaya. Mimi naitwa Justin Shedi. Ni follow kupitia Instagram tuzidi kuwa marafiki, lakini pia usisahau kusubscribe Bongo Fasta. Lakini pia hii siyo sauti yangu ya kuongelea kila siku. Mimi naongea hivi. Mambo vipi? Karibu sana. Hii ni Bongo Fasta. Usisahau kunifollow. Mimi naitwa Justin Shedi. Tukutane tena kwenye video nyingine.